Yanga wamemtambulisha Makudubela Skudu, na kwa namna ambavyo wanampromote, kwa namna ambavyo wanamnadi, ni kama wanaamini ni the best signing kwao ambao wamewahi kufanya. Kwa kuona mzungumziaji?
Good player, lakini watu wanapaswa wawe na wavumilivu naye kwa sababu kwanza kabisa he was not a starter akiwa na Marumo Gallants. So whether Yanga kuna kitu amekiona kwake ambacho unajua kuna usajili, hata usajili kwa mfano wa Jonas Mkude. Nilitoa comments the other day na naona watu hawakuelewa. Mkude ni mchezaji ana kipaji, no doubt about that. Na mimi mtu ambaye sijawahi hata kucheza mpira siwezi kuhoji kipaji chake. Kipaji chake kiko. Of course kuna tofauti kati ya kipaji na performance. Sawa, kwa sababu kipaji lazima kiwe refined ili kiperform. Sasa tunapotoka kwenye kipaji na tunaingia kwenye performance, ndio tutaanza kuja na facts kwamba last season mchezaji fulani alicheza dakika 45 peke yake kwenye mechi za kimataifa, alicheza mechi 7 peke yake kwenye mechi local. Kwa hiyo unajaribu kujiuliza kwamba ni nini kinatakiwa kitokee ili hizi dakika 45 ziongezeke zifike 900, ni nini kinatakiwa kitokee ili hizi mechi 7 zitoke kwenye kuwa mechi 7 zifike 14 au 20. Umeelewa? So kama of course takwimu zinaonyesha kwamba mechi alizokuwa akipewa nafasi kwa muda wa dakika 30 au 40 au 50 kwenda mbele, alikuwa na wastani mzuri wa ku create chance kuanzia 2 mpaka 3. Na si mtu ambaye tunaweza kumkuta kwenye goal involvements nyingi kwa sababu ya dakika alizokuwa anacheza na position aliyokuwa anacheza. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho Yanga walikiona cha tofauti na kile ambacho alikionyesha kwa Marumo Gallants ambacho kilimfanya aanze mechi moja peke yake ya kimataifa, ni swala kungoja na kuona. So maybe anakuja kupata changamoto mpya, kwa sababu mchezaji kama Jonas Mkude kwa kipaji chake kikubwa tunachokijua, kama atakuwa na zile hasira kwamba bwana, mimi nataka niwaonyeshe Simba kwamba hakutakiwa kuniacha, Yanga wamesign mchezaji mzuri. Lakini kama baada ya mechi 4 5 atakuwa ni yule yule ambaye alikuwa Simba, then it's not a good sign. So it's the same kwa nani anaitwa Skudu Makudubela, yes. It's the same thing kwake kwamba will we see the same player ambaye alikuwa anaingia substitute dakika wastani ya dakika 30 au 35 Yanga, au Yanga watampata mtu mpya ambaye hatukumuona Marumo Gallants? So kama akichezeshwa who knows, lakini mind you plays the same position na watu kama hao kina Aziz Ki, kina nani. So again ndio maana nasema watu wawe wachumi kidogo na matumaini yao kwake.